Which law did you invoke when revoking that appointment?
Baada ya kujaribu mara mbili mfululizo, hatimaye bunge la kaunti ya Meru limefanikiwa kumbandua gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza.
Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office.
Katika kikao kilichosheheni miemko usiku wa kuamkia leo, maseneta walipiga kura ya kuzima Mwangaza baada ya kumpata na mashtaka matatu, na sasa anakuwa gavana wa tatu kubanduliwa afisini baada ya Ferdinand Waititu aliyekuwa gavana wa Kiambu na Mike Mbuvi Sonko aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi.
The result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, gross misconduct. Charge number 3, abuse of office.
Jumla ya maseneta 26 walipiga kura ya kuunga mkono shtaka la kwanza dhidi ya gavana Mwangaza ambalo lilikuwa ukiukaji wa katiba na sheria nyinginezo. Maseneta wane pekee wakipiga kura ya kupinga, huku maseneta 14 wakisusia zoezi hilo la upigaji kura.
Mr. Speaker, under the circumstances, I find it difficult to raise and discuss the issues that have led us to where we are.
Hata hivyo, wengi wa maseneta waliosusia zoezi hilo walitoka katika mrengo wa upinzani.
Order, order, honorable senators, order, take your seat. Take your seat.
Mr. Speaker, our members have not voted.
Senator Orwoba, you are totally out of order. I order you to move out of the chamber, withdraw from the chamber.
Kwa mujibu wa sehemu ya 33 ya sheria ya serikali za kaunti, gavana anaweza kuondolewa afisini iwapo idadi kubwa ya maseneta wataidhinisha mashtaka yanayomkabili. Awali gavana huyo alikuwa ameelezea juhudi zake za kujaribu kutatua utata uliopo kati yake na wawakilishi wadi pamoja na viongozi wengine wa kisiasa kutoka kaunti hiyo.
Immediately after the third impeachment, I went round across Meru County saying sorry if I had wronged anyone. In fact, at one point, I said sorry 70 times, each sorry for every MCA and another sorry for the speaker, 70 times if I had wronged anybody. I asked for forgiveness so that the county will take progress.
Kawira hata hivyo alipinga mashtaka yote dhidi yake akishikilia kuwa hayakuwa na msingi wowote na kumnyoshea kidole cha lawama seneta wa Meru Kathuri Murungi kwa masaibu yanayomwandama.
There is nothing more or big than more. It's only 2027 politics that is being played by the MCAs who are used by the political class or political leaders across Meru County.
Victor Kayanda, Undugu TV.